American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Leo kwa masikitiko makubwa kabisa tunakuja kuwaleteni special edition ya Bernad Membe, mwanasiasa, mwana diplomat, vilevile na mkongwe katika masuala ya ulinzi na usalama kama intelijensia hapo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa masikitiko makubwa kabisa tunasikitika kuja katika kipindi hiki cha leo Good Morning Africa kumzungumzia Bernad Membe. Bernad Membe ni nani katika mitandao ya jamii, vilevile katika vyombo vya habari hapo Tanzania toka jana vinazungumzia ni nani Bernad Membe. Hakuna mtu asiyemjua Bernad Membe kwa ukarimu wake, anavyozungumza kwa upole na akilizungumzia jambo analizungumza watu wanapata mvuto wa kumsikiliza. Bernad Membe ameshika nafasi mbalimbali za kiutendaji katika serikali mpaka kufikia nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje kwa kipindi kirefu na kuweka historia akimfuatilia kwa karibu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Elimu yake inaonekana kabisa, na ukiangalia katika bana letu hapo chini linaonyesha jinsi ambavyo Bernad Membe alivyopata mafunzo yake ya elimu ya kiutendaji wa kazi. Inaonyesha kabisa alikuwa ni moja kati ya hazina kubwa ya watendaji wa serikali, kuanzia katika elimu ambayo aliipata, ambayo ilikuwa inafuatana kabisa na miaka kama inavyoonyesha, na utendaji wake wa kazi katika serikali na mpaka alivyoingia katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo basi Bernad Membe yeye mwenyewe binafsi alijikita katika moja ya maeneo kama tutakavyozungumzia katika siku hii ya leo yanayohusiana na uraia pacha na haki za kuzaliwa za Mtanzania, ambalo ni eneo linalozungumzwa na wanadiaspora wengi sasa hivi hapa katika taifa hili kubwa la Marekani, ukienda Uingereza, sehemu kadhaa duniani wanazungumzia haki za kuzaliwa za Mtanzania, na Bernad Membe alilipigania suala hili alipokuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Aliliwekea kipaumbele zaidi, na ndiyo maana American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV leo hii tunamkumbuka marehemu Mheshimiwa Bernard Kamili Membe. Binafsi nilipata nafasi ya kuonana naye kwa karibu zaidi katika moja kati ya mikutano ya Tanzania Council, Diaspora Council, katika kikao kilichofanyika DMV hapa katika jiji, katika taifa kubwa hapa Marekani. Kwa kifupi tu, alitoka kumsindikiza Rais Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kumaliza hotuba yake ndefu ya kusisimua wakati huo alivyokuwa waziri wa mambo ya nje, na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alivyorudi katika ukumbi wa mkutano, ndipo nilipata fursa ya kuonana naye kwa karibu zaidi na kuongea naye kama kwa dakika 5 hivi, wakati walinzi katika lilo eneo walimzuia asiingie kwa sababu alikuwa hana invitation badge. Basi kwa uchangamfu wake, tukiwa tunacheka pamoja mimi naye, na nilijitambulisha kwake na niliwatambulisha walinzi waliokuweko pale kwamba huyu ni sawasawa na Secretary of State wa hapa Marekani. Na ye Membe kwa ukarimu wake alicheka tu na mimi, na basi alirudi ndani ya ukumbi kuendelea na shughuli kama zilivyopangwa. Huo ni ukaribu niliokuwa naye, nilikutana naye kwa mara ya kwanza kabisa katika mlango alipozuiliwa kuingia, lakini kwa upole na unyenyekevu marehemu Mheshimiwa Bernad Membe aliweza kucheka tu na mimi, na mimi ndiyo niliyotoa maelekezo kwamba huyu ni yule aliyekuwa mbele pale na rais mstaafu, wakati huu alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo basi, kwa kwenda mbele ya kipindi chetu, kabla tujapoteza muda mrefu zaidi, tutacheza baadhi ya mahojiano ya Bernad Membe aliyoyafanya kama miaka 11 12 hivi iliyopita kuhusiana na uraia pacha, jinsi ambavyo alivyokuwa ameusimamia, na sisi ambao tumechukua kijiti sasa kutoka kwake wana diaspora ambao tumefile shauri katika Mahakama Kuu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeamua kuja kuzungumzia suala hili kwa kuonyesha kama ametupatia kijiti hiki tukiendeleze. Alikianza yeye na sasa sisi ndio tumechukua kijiti hiki kukipeleka mbele pale alipoishia, kudai haki za Mtanzania pamoja na uraia pacha kama inavyojulikana. Bernad Membe alisimamia suala hili. Sasa basi, hebu tumsikilize Bernad Membe jinsi ambavyo alivyoulizwa na mwandishi wa habari kwa sasa hivi amestaafu wa Voice of America katika mahojiano yake. Hebu tumsikilize Bernad Membe jinsi ambavyo alivyokuwa akipigania haki za kuzaliwa za Mtanzania pamoja na uraia pacha. Karibu tumsikilize Bernad Membe huyu naye huyu hapa anaongea. Akiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete, marehemu Bernad Membe alizungumza kama ifuatavyo kuhusiana na suala la uraia pacha na haki za kuzaliwa za Mtanzania. Alifanya mahojiano na Shaka aliyekuwa mtangazaji wa Voice of America kupitia katika kipindi chake maalum. Bernad Membe anaendelea kuongea. Aliyekuwa mtangazaji wa Voice of America Shaka anamuuliza aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania marehemu Bernad Membe ni kwa nini Uganda, Kenya na Rwanda tayari wana uraia pacha, na marehemu Mheshimiwa Bernad Membe analijibu swali la mtangazaji huyo wa Voice of America kwa lugha ya Kiingereza kama ifuatavyo.
Very pertinent question that is coming at a very ripe moment. First, let me hasten to say how appreciative I am to Dr. Mbilinyi for the best answers she's giving to you and through you to Tanzanians. I'm so delighted. Now, with respect to the dual nationality problem, if I can call it so, the fourth term government under President Jakaya Kikwete and myself, we are championing this war to make sure that by the end of our term, or before the end of our term, the Tanzanians that now number almost 1.5 to 2 million worldwide should be able to attain the dual citizenship. This would give them the opportunity to educate their children. It would give them the opportunity to get white-collar jobs. It would give them the opportunity to access health centers at almost zero or a very minimum costs. It will enable them to come to Tanzania and go back, and it will enable them to send remittances to Tanzania to help their cousins, their fathers, their grandmothers, their brothers and sisters, so that we can together develop. And so we have realized since 2007 that this is the challenge that we must face and resolve to provide the Tanzanians who are living outside with the opportunity to have dual citizenship, meaning that we should allow Tanzanians who are outside to get citizenship for whatever reason and not stripe off, to use your word, of their original citizenship, that is original nationality of Tanzania. We are working on it. And I can add to you that this matter has now received the new union treatment, that is, We have formed a department in mainland Tanzania. We have also now formed a department in Zanzibar under the office of the President of Zanzibar, because this is a bipartisan approach, a bipartisan issue in the union. And we are now gaining the momentum, and we are getting sufficient support in the parliaments and the Zanzibar House of Representatives, where we will officially launch this matter. But for the two cabinets, this matter is now almost being concluded before we send it to the two parliaments for endorsement. And then there is a constitutional debate coming, and we are proposing, the foreign ministry that is, we are proposing to carry this forward in the constitutional debate so that it is constitutionalized to allow Tanzanians living overseas to enjoy double citizenship. And so in that way, to let them access their country and join their countrymen in the overall strategy of economic development.
Mheshimiwa marehemu Bernad Membe alilijibu swali la Shaka vizuri sana kuhusiana na umuhimu wa diaspora katika kuingia na kutoka Tanzania, kuwezesha watoto wao kupata matibabu ya nafuu pamoja na shule pamoja na kazi, kushirikiana kwa pamoja katika ujenzi wa kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Shaka alikuwa mtangazaji wa Voice of America alimuuliza swali la kwa nini Tanzania waliruhusu wakimbizi na sasa hivi bado hawaja embrace diaspora. Membe anaendelea kuongea.
Became the headquarters of the liberation struggles in the continent, and all liberation movements had to pass through Dar es Salaam, get the input and the injection from Mwalimu Nyerere and his colleagues for them to go back home and fight to independence. And we shed a lot of blood in many countries of Southern Africa, as you know. Now, with respect to the dual citizenship issue, as I've said and alluded it when you asked me, this is a union matter. And so while taking this on board, we had to make sure that we take with our Zanzibar counterparts on board. Remember, there was a revolution in Zanzibar against the Arabs. And remember that there are so many Zanzibaris outside Zanzibar who have become citizens of other nations. Now, our primary duty in this cause is to educate the masses in both parties, in both parts of the union, that there is nothing wrong to grant these people the freedom to have their citizenship outside, while at the same time maintaining their birth nationality. And so it's education, it's mobilization, it's getting our houses together before we take the action. So it's better late than late, than never.
I see.
So we are taking step after step in order to make sure that we take this matter on board with our counterparts in Zanzibar, and it is tasking.
Marehemu Bernad Membe aliweza kulijibu swali hilo vizuri kabisa kuhusiana na swali hilo lililoulizwa na aliyekuwa mtangazaji wa Voice of America Shaka. Vile vile Shaka alimuuliza swali kuhusiana na baada sasa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa uraia kwa Watanzania wanaoishi nje kama wataruhusiwa kupiga kura wakati wakiwa wana uraia wa nchi nyingine. Marehemu Bernad Membe kwa ufasaha zaidi alilijibu swali hilo kama ifuatavyo.
Good question. Good question, Shaka. You know, one reason why we are highly concerned and pushing this matter to the margins is because we would like the diaspora to really take part in the elections back home. And how do they do that? They can only do that once, A, they are recognized as Tanzanians overseas. Now, the current status, immigration status that is, do not recognize any Tanzanian who has acquired citizenship outside as a Tanzanian. And so we want to get rid of this matter. We want citizenship to prevail so that we get the real statistics of who are the Tanzanians outside, and then upon registration, they should be allowed to vote and choose their leaders or get chosen. And so this is...
Marehemu Bernad Membe Alizungumza ya kwamba lengo la serikali yao wakati huo na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi ughaibuni wanatambulika na kuhesabika na kuhakikisha ya kwamba wanapewa fursa ya kuingia katika kupiga kura na hata kuchaguliwa kama viongozi. Mwenyezi Mungu ilaze roho ya mpiganiaji wa wanadiaspora huyu Bernad Membe aliyekuwa katika mstari wa mbele kupigania dual citizenship pamoja na birthrights za Watanzania waliozaliwa Tanzania wenye damu ya Kitanzania, na roho yake itakumbukwa milele na sisi wapigania haki wa diaspora. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Huyo kama mnavyoona hapo ni taarifa iliyotayarishwa na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kuhusiana na kifo kilichomtokea waziri wa mambo ya nje, alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernad Membe. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kwa pamoja tunatoa salamu za lambilambi kwa ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana na msiba huu mkubwa wa mwanadiplomasia, mwanasiasa mkongwe Tanzania, mpigania haki za kuzaliwa Tanzania pamoja na uraia pacha. Sisi tuliobaki hapa wa Tanzania tumeachiwa kijiti hiki cha kupigania haki ya kuzaliwa ya Mtanzania pamoja na uraia pacha na Bernard Camillus Membe. Ni heshima kubwa kwelikweli kwa sisi tulioachiwa kijiti hiki kukipeleka mbele na kuhakikisha kwamba yale aliyokuwa akiyaamini kama mwanadiplomasia, mwanasiasa na mtaalamu wa mambo ya nje ambaye amebobea kwelikweli na anaelewa umuhimu na thamani ya wanadiaspora, Watanzania wote tunaoishi diaspora na Watanzania tuliokuweko nyumbani. Kuondokewa na Bernad Membe kunatupa funzo gani? Kunatupa funzo ya kwamba yale aliyotuachia hapa, hususan sisi wanadiaspora, tuungane, tupiganie haki zetu za kuzaliwa pamoja na uraia pacha. Kama waziri wa mambo ya nje pamoja na rais mstaafu wao, hili lilikuwa ni jambo lao waliolianzisha, ajenda yao ni neno sahihi, sera yao waliokuwa wakiiamini kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama katika mahojiano yake aliyofanya na Shaka, mwandishi mkongwe wa habari kupitia chombo cha Voice of America, kama mlivyomsikia, amezungumza kwa ufasihi zaidi, na maneno haya ametuachia ni kama tunu ambayo inabidi tuibebe na tuipeleke kwa wale ambao wana jukumu la kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diaspora ili si la kwetu, Membe nalo lilikuwa la kwake pamoja na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kama mlivyosikia. Ukipata ujumbe huu upeleke kwa mbunge, upeleke kwa viongozi wakuu wa serikali, wasambazie, wasikilize, ingawa tuko katika kipindi kigumu kweli kweli cha maombolezi, kwa sababu ndugu yetu, kiongozi wetu, baba, rafiki yetu hatuko naye tena. Ametuachia sisi wanadiaspora ujumbe huu tuupeleke mbele. Sasa ametuachia hiki kijiti, na Watanzania wanne au watatu tumefile petition katika Mahakama Kuu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba shauri hili lisikilizwe. Warudi nyuma wamsikilize Bernad Membe kama waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa karibu zaidi na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Wao walikuwa wamelikubali. Ni nini hasa kimebadilika wakati ule na wakati huu? Roma Mkatoliki, nitamalizia kwa kusema hivi, Alisema tusipewe maua yetu wakati tunakwenda kaburini. Yametokea. Tutajaribu kumtafuta Roma Mkatoliki aje alizungumzie naye swala hili kama akikubali. Tunapeleka maua kwa Bernad Membe na tunachukua kijiti kusonga mbele katika kudai haki ya kuzaliwa ya Mtanzania kama marehemu Bernad Membe alivyoizungumzia wakati akiwa na wadhifa mkubwa kabisa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uraia pacha au dual citizenship. Tunakamilisha kipindi chetu cha leo cha Good Morning Africa kwa kumkumbuka Bernad Membe, ambapo alizungumzia miaka michache iliyopita kama 11 hivi alipokuwa katika New York hapo akihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa, na vilevile alikuja kuhudhuria kikao kikubwa kabisa cha DICOTA, na wengine tulipata nafasi ya karibu zaidi kama nilivyoanza mwanzo wa mazungumzo haya kukutana naye katika mlango ambapo alikuwa amezuiliwa ili asiingie baada ya kumsindikiza rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Tunamalizia kipindi hiki kwa kusema tena American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV na producer wetu Abdul Shatri ambaye yuko katika studio zetu za Washington DC atarusha matangazo haya kwa upande wa pili huko kwenye Swahili Villa. Na tunamalizia kwa kusema neno lile lile siku zote ambayo tunisema peace. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Tumechukua kijiti kwa Bernad Membe cha kudai haki yetu ya kuzaliwa pamoja na uraia pacha. Peace.